Habari za wakati huu mtazamaji wa Channel 10 Plus, karibu katika habari ya kutwa nzima ya leo ambayo itaangaziwa nami Witness Ngalawa ambaye nitaangazia habari za kitaifa, kimataifa, lakini michezo na burudani atakuja Esther Mtebe atatujuza kinaga ubaga. Karibu, na kwa kwanza naanza habari za kitaifa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amemwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mazishi aliyekuwa gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania na muasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edwin Mtei ambaye amefariki dunia Januari 19 mwaka huu. Waziri Mkuu ameambatana na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba na Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, huku pia viongozi mbalimbali wa kisiasa ikiwemo Chadema, serikali, ndugu, jamaa na marafiki wamefika nyumbani kwa Mzee Mtei Tengeru wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa ajili ya shughuli ya mazishi na kumwaga.
Mzee Mtei alikuwa anapenda maendeleo na tunajivunia alama alizoacha. Nitumie jukwaa hili kumwelekeza Waziri wa Fedha na Waziri wa Ujenzi. Natambua serikali ilishaelekeza kujengwa kwa njia nne kutoka Tengeru mpaka Kia. Walikuwa wanakamilisha mchakato wa manunuzi kipande cha Tengeru kwenda Usa. Jambo hili likamilike mara moja, ujenzi wa barabara za njia nne uendelee haraka kama alama kwamba leo Mzee Mtei alitukusanyisha hapa.
Alikuwa mtu mwadilifu. Hii habari ya hivi na ufisadi na nini, no, he didn't want that. Hakutaka. Ni kweli. Sasa we governor wa benki bwana, sio tu kama multi-billionaire. Kuna shida gani? Kuna njia hii na ile na ile na ile hivi hivi. Hakufanya. Kilichomnyima nini? Hofu ya Mungu. Kwa hiyo na wewe uwe na hofu ya Mungu mahali popote Mungu anapokuweka kulingana na kipawa chako na nafasi yako katika uongozi wa taifa na uongozi wa kanisa, popote anapokuweka. Ndio legacy aliyoiacha, na watoto wake wamesoma mahali hapa bila kificho.
Ni mtu mkweli asiyeyumba katika misimamo yake, lakini anayetekeleza ahadi zake.
Wanachadema nchi nzima, chama chetu hakitayumba hata tone kutoka kwenye msimamo aliyoianzisha mzee huyu, kupigania haki za watu, kupigania uchumi shirikishi na kusema ukweli daima.
Yaani 1965 aliteuliwa kuwa gavana mteule, gavana designate, ili afanye matayarisho ya kuzindua Benki Kuu ya Tanzania. Mwaka 1966 aliteuliwa rasmi kuwa gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania. Mnamo April 1974 mzee aliteuliwa kuwa katibu mkuu, Secretary General wa East African Community.
Naam, na huko Indonesia maporomoko ya ardhi yameua watu wasiopungua 8 na kusababisha zaidi ya watu 80 wakiwa hawajulikani walipo huko Java, kisiwa kikuu cha Indonesia. Shirika la Kimataifa la Usimamizi wa Majanga limeripoti kuwa kisiwa kikuu cha nchi hiyo kilikumbwa na maporomoko ya ardhi mara kwa mara nchini Indonesia wakati wa msimu wa mvua, ambapo kwa kawaida kuanza mwezi Oktoba hadi mwezi Machi na usomba ardhi. Wataalamu wa mazingira wanataja ukataji miti kama mojawapo ya chanzo kikubwa na ndio sababu, kwani misitu husaidia kunyonya mvua na kuimarisha udongo kutokana na mizizi ya miti. Mapema wiki hii, serikali ya Indonesia ilitangaza kufuta vibali vya makampuni 28 ikiwa ni pamoja na makampuni 22 ya ukataji miti, kampuni moja ya madini na shirika moja la ujenzi wa mitambo ya umeme wa maji ambavyo vinasababisha kutoweka kwa maeneo makubwa ya msitu wa mvua wenye rutuba wa Indonesia katika miongo ya hivi karibuni. Nikirejea hapa nyumbani, jumla ya wanafunzi 261 kati ya 741 Waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule tatu za sekondari za kata ya Katoro wilayani Geita bado hawajaripoti shuleni, huku jitihada za kuwatafuta na kubaini walipo zikiendelea. Taarifa zaidi na Mrisho Sadiki.
Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Katoro imefanya ziara katika shule za sekondari Kaduda, Shigongo na Sabila kwa lengo la kukagua mwitikio wa wanafunzi walioripoti. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo amesema hadi sasa wanafunzi 480 pekee ndio wameripoti kwenye shule hizo tatu, huku diwani wa kata hiyo Zubeda Musa amewataka wazazi kuhakikisha sababu za kiuchumi haziwi kikwazo na kwamba yuko tayari kuwasaidia wanafunzi wanaokosa sare na vifaa muhimu vya shule.
Dakika za mwisho hatutavumilia, kwa sababu tunahitaji kila mzazi apeleke mtoto shule, wawalete watoto, ana uniform moja sawa.
Lakini nimewahimiza walimu wakuu wawatangazie wazazi ambao hawatakuwa na mahitaji yamepungua, kwa mfano uniform, madaftari. Niko tayari kuwasaidia watoto hao waripoti haraka ili waje waendelee na masomo, wasipoteze muda.
Kwa upande wao, wakuu wa shule hizo tatu wamesema,
Kwa hiyo tumeshaondoa kabisa mahitaji mengi kwenye joining, na hata wakija wazazi basi hatuwapatii joining, tunawaambia tu tunawapatia sare, wanaenda kushona.
Mpaka sasa shule hii imepangiwa kupokea wanafunzi 100 na kati yao wanafunzi walioripoti mpaka sasa ni wanafunzi 62 na wanafunzi 38 bado hawajaripoti.
Kwa hiyo tumetumia watoto tayari ambao wamesharipoti kwenda kuhamasisha, lakini pia tumejaribu kuongea na viongozi wanaotuzunguka kuweza kuongea na wazazi wa maeneo haya waweze kuhamasisha watoto waripoti.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Kaduda waliofanya vizuri kwenye matokeo ya kidato cha pili na kuifanya shule hiyo kushika nafasi ya pili kiwilaya wamesema motisha za viongozi zimechangia.
Motisha inavyotolewa na viongozi inawashawishi na wale wengine wafanye vizuri zaidi.
Zawadi hizi zinazotolewa na viongozi wetu katika jamii zetu zinaweza kutuongezea na wengine pia kuweza kusoma kwa bidii.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Asante Mrisho Sadiki. Huko Njombe, kufuatia athari za kiafya zitokanazo na uhifadhi duni wa vyakula na nafaka mashuleni, walimu wa shule za msingi na sekondari kutoka halmashauri sita za mkoa wa Njombe wamepokea jumla ya mifuko 5850 ili kunufaika na teknolojia ya kisasa ya mifuko maalum ya kuhifadhia chakula na kuondokana na utaratibu wa awali wa kuhifadhi chakula kwa kumwagwa sakafuni. Taarifa zaidi na Michael Patrick.
Shehena hiyo ya mifuko kutoka kampuni ya PPTL inayojulikana kwa jina la Pixie au kwa lugha ya Kiswahili maarufu Kinga Njaa imeanza kusambazwa katika shule mbalimbali mkoani hapa, huku baadhi ya walimu na wanafunzi wakipongeza ujio wa teknolojia hiyo.
Kwa sababu wazazi wanaleta vyakula na vyakula vinaletwa vingi mara moja, utunzaji wake umekuwa mgumu sana, lazima mtumie mifuko hii, otherwise chakula chote kitaharibika. Kipekee sana tunahitaji kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anapambana kwa kila hali kuhakikisha watoto wanapata elimu, lakini watoto wanapata chakula safi shuleni.
Nashukuru sana kwa sababu wazazi walikuwa hawaelewi, wanaleta vyakula vizuri shuleni, alafu wanakuja kuambiwa mtoto wako anaumwa kwa sababu ya chakula.
Kwa upande wake, kaimu afisa elimu mkoa wa Njombe Mwalimu Leonard Msendo amewataka walimu kuhakikisha mifuko hiyo inatumika kwa kufuata maelekezo sahihi.
Kwa kupata mifuko hii ya kinga njaa, tuna garantia afya za watoto wetu, kwa maana ya kwamba tunapambana na swala zima la udumavu na athari za madawa ya kutunza vyakula.
Sasa hii maana yake ni nini? Ni kwamba mifuko hii ni ya kilo 100. Kwenye ngazi ya kaya kwa familia inaweza ikawa inahitaji mifuko 9 ili kwamba waweze kupata chakula ambacho hakijatumia kemikali.
Naye mshauri mwelekezi wa matumizi ya mifuko hiyo kutoka kampuni ya PPTL Bi Benadeta Majebele ameeleza namna teknolojia ya mifuko ya Pixie ilivyobuniwa mahususi kukabiliana na changamoto ya sumukuvu inayosababishwa na uhifadhi usio salama wa nafaka.
Kuna mahindi tuliyahifadhi toka mwaka 2014 mpaka leo hayajabunguliwa na wadudu. Kwa hiyo kwa kweli tunaushukuru mkoa wa Njombe kwa kuweza kufanya maamuzi ya kuagiza mifuko kwa ajili ya kusambaza kwenye mashule.
Ujio wa mpango huo umeelezwa unatarajia kuongeza usalama wa chakula mashuleni mkoani Njombe katika jitihada za kulinda afya za watoto wanaosoma kwa kutegemea mpango wa chakula shuleni na kuongeza ufaulu darasani. Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Serikali imetangaza kuanza kutekeleza awamu ya kwanza ya mpango wa bima ya afya kwa wote kuanzia Januari 26 mwaka huu, hatua ambayo itawezesha kugharamia matibabu ya kaya zaidi ya 270,000 kati ya kaya zaidi ya 900,000 zisizo na uwezo ambazo tayari zimetambuliwa katika mikoa mbalimbali nchini. Amani Mbando ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tamko hilo limetolewa jijini Dodoma wakati wa kikao kazi cha kujadili utekelezaji wa mpango huo, ambapo Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa amesema hatua hiyo inaenda sambamba na tangazo la kitita cha huduma muhimu kitakachotolewa na skimu za bima ya afya kwa awamu hii, ambapo kitagharimu shilingi 150,000 kwa kaya ya watu sita.
Kitita cha huduma muhimu cha bima ya afya kwa wote kwa awamu ya kwanza kitaanza kutumika tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2026 kwa kundi litakalogharamiwa na serikali.
Amesisitiza kuwa ili kuiwezesha bima ya afya kwa wote kudumu kwa muda mrefu, hamna budi kuunda mfumo mmoja wa kitaifa wa usimamizi wa bima ya afya ili kuepuka udanganyifu.
Kwa kipindi cha miezi 3 hadi miezi 6 tangu uzinduzi, wizara itahakikisha uwepo wa mfumo mmoja wa kitaifa unaosomana utakaotumika katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini. Baada ya kukamilika kwa mfumo huu, utekelezaji wa awamu ya pili utakaohusisha wananchi wote utaanza.
Bima ya afya kwa wote inakuja kuhakikisha vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni upatikanaji wa huduma kwa maana ya accessibility. Cha pili ni uwezo wa kugharamia huduma za afya kwa maana ya affordability. Lakini cha tatu ni uwezo wa wananchi kupata huduma zilizo bora kwa maana ya quality.
Wakiwasilisha mada kuhusu mpango wa bima ya afya kwa wote, mratibu wa mpango huo Tumainieli Macha ameeleza namna utakavyofanya kazi, huku mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF na kamishna wa bima Tanzania wakieleza maboresho ya mifumo yaliyofanyika.
Ukiangalia mahitaji halisi ya kugharamia zile kazi zilizokuwa na uwezo ni shilingi bilioni 587, lakini kuonesha umuhimu katika mwaka huu wa fedha 25/26 imetolewa ridhaa tutumie shilingi bilioni 201 katika kugharamia kaya hizi.
Swala la malipo, tunajua kabisa kwamba mfumo tuliokuwa nao sasa hivi ni malipo ambayo yanalipwa baada ya kupata huduma, wanaita fee for service. Lakini kwa mfumo wa bima ya afya kwa wote, kwa mujibu wa sheria, mfumo wake ni mfumo wa capitation, yani malipo yanalipwa kabla ya huduma.
TIRA imeandaa miongozo ya kupokea na kushughulikia malalamiko yanayohusu madai na utoaji wa huduma za bima. Tumetoa mwongozo ambao unaonyesha turnaround time ya kumlipa mteja na kushughulikia malalamiko yake.
Itakumbukwa ahadi ya kuanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote ilitolewa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025, ambapo aliahidi itaanza kufanya kazi ndani ya siku 100 za mwanzo za muhula wa pili wa serikali ya awamu ya sita. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando kutoka Dodoma. Huko Sudani, mkuu wa majeshi ya Sudani Kusini amewapa wanajeshi siku 7 kukandamiza uasi mashariki mwa nchi hiyo ambao unatishia usalama wa mji mkuu wa Juba. Haya yanajiri baada ya jeshi la ukombozi wa watu wa Sudani kwa upinzani kuvamia na kuteka maeneo kadhaa katika jimbo la Jonglei. Vikosi vya ziada vya jeshi la Sudani Kusini sasa vimetumwa mjini Bor ambapo ulikuwa mji wa kwanza kutekwa na majeshi ya upinzani katika mgogoro wa miaka ya 2013 hadi 2018, mji ambao unaonekana kuwa kituo muhimu cha kimkakati kuelekea mji mkuu. Nikitoka Sudani nikirejea hapa nyumbani, huko Maafisa ustawi wa jamii, maafisa mazingira na maafisa maendeleo wametakiwa kuzingatia upimaji wa maeneo na upatikanaji wa hati za maeneo ya shule. Jimmy Mengele ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na Gregory Fabian kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Morogoro wakati akifungua mafunzo ya usimamizi wa masuala ya usalama wa mazingira na jamii ngazi ya mkoa na halmashauri, na kusisitiza kutocheleweshwa kwa hati za maeneo ya shule.
Upimaji wa maeneo yetu ya shule inakotekelezwa hii miradi, unaweza kukuta miradi inatekelezwa katika halmashauri, wapimaji wako katika halmashauri husika, mtoa hati au mwandaji wa hati kabla haijaenda kwa afisa ardhi wa mkoa yuko pale pale kwenye halmashauri, lakini inachukua miezi 5, 6, mwaka au miaka, hati haijapatikana. Hadi tunafika mahala inakuja kukaguliwa mradi, tunapigwa hoja kwamba shule hii haina hati. Sasa masuala haya yanatia aibu, yanatia aibu sana. Kwa hivyo niombeni kwamba twende sasa na kasi tofauti, tusifanye mazoea.
Kwa upande wake, Telesia Kuwite kutoka ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI amesema watahakikisha usalama unapatikana mahali wanapotekeleza miradi hiyo.
Sasa inakuja swala la usalama wa mazingira pamoja na jamii. Katika hii miradi, ndugu mgeni rasmi, utakubaliana na mimi, kuna wakati mwingine inabidi tuende kwenye maeneo ambayo ni rasmi na mengine sio rasmi, lakini sisi kama wizara pamoja na wafadhili wetu wanachotaka ni usalama mahali pale ambapo tumeenda kujenga.
Yale tuliokuwa tunajifunza mgeni rasmi amesimenti. Kwa hiyo tukirudi kwenye vituo vyetu vya kazi, basi tufanye kazi kwa uadilifu ili tuweze kufanikisha malengo ya SEQUIP.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.
Asante Jimmy Mengele. Huko Katavi, huduma zinazotolewa katika stendi kuu ya mabasi ya Mizengo Pinda katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imekuwa sio ya kuridhishwa, hasa katika suala la usafi, ambapo kamati ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi imetembelea stendi hiyo na kukuta baadhi ya miundombinu haifanyi kazi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Pasco Emmanuel Katona.
Akizungumza katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya serikali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Idi Kimanta amesema kuwa anamwagiza Ras Katavi na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa kuhakikisha wanatatua kero hizo,
hasa kwenye usafi, hasa kwenye maintenance. Kuna taa zimegongwa, kuna taa haziwaki, hakuna kinachofanyika. Yaani mzee, mpaka tunakuja tumeshapata malalamiko. Sasa hivi sisi tunakagua miradi inayojengwa, lakini kwa nini tumekuja kwenye huu mradi ambao
Awali akisoma taarifa ya stendi hiyo ya mabasi ya Mizengo Pinda, meneja wa stendi hiyo Medad Gato ameeleza kuwa mapato ya stendi hiyo yanaongezeka kila mwaka kutoka 8% hadi 12%.
Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi yetu imeongeza mapato ya ndani ya halmashauri kutoka shilingi bilioni 3,410,882,500 hadi shilingi bilioni 4,424,085 kwa mwaka 2025 2026. Mapato haya yanawezesha utekelezaji wa miradi kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma za kijamii.
Mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa Gilbert Sampa ameeleza kuwa stendi hiyo inapaswa kutunzwa kwani imetumia gharama kubwa katika ujenzi wake.
Imeshakuwa chafu, zingine zinakuanguka kabisa. Maeneo kama hata hapa tumesimama tunaona. Sasa tukiacha hivi inaendelea, alafu ukarabati mwisho wake utakuwa na gharama kubwa zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Katona wa Channel 10.
Naam, mtazamaji wa Channel 10 Plus, unaendelea kutazama Channel 10 Plus ya habari, na sasa tunaendelea na taarifa kutoka mkoani Ruvuma ambapo chama kikuu cha ushirika Mbinga Mbifaku kimepokea shehena ya mbolea ya ruzuku kwa ajili ya kusambazwa kwa wakulima wa zao la kahawa katika wilaya za Mbinga na Nyasa kwa Kwa lengo la kuondolea adha ya kufuata huduma hiyo mjini, ambapo shilingi bilioni 7 zinatarajiwa kutumika katika kusambaza mbolea ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa mapato ya nchi. Dithanyoni ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akipokea shehena ya mbolea ruzuku kwa lengo la kusambaza kwa wakulima vijijini, mwenyekiti wa MBIFAKU Michael Kanduyu amesema jumla ya vyama vya msingi vya ushirika 118 vinavyojihusisha na kilimo cha zao la kahawa vinatarajia kunufaika, hivyo wanaishukuru serikali kwa kutoa mbolea ruzuku kwa mkulima.
Tumefanikiwa kusambaza mbolea zenye thamani ya bilioni 1 na milioni 600, lakini matarajio ni kusambaza mbolea zaidi ya mbolea za thamani ya bilioni 7. Kwa hiyo jambo hili tunalifanya kama MBIFAKU ili kuhakikisha kwamba mkulima yule wa ngazi ya chini awe anapata huduma, kwa maana ya ushirika ni chombo ambacho kinafika mahali kinatoa huduma kwa wakulima.
Bei ya ruzuku kama urea ni 71,100, lakini sisi kama MBIFAKU urea hiyo tunamfikishia mkulima wetu kwa 69,000. Utakuta kwamba serikali imeweka ruzuku, lakini na sisi kama MBIFAKU bado tunaweka ruzuku kwa chama kwa lengo la kumsaidia mkulima anufaike na mbolea aweze kuendeleza uzalishaji wa zao la kahawa na mazao mengine kwa wakati.
Kwa upande wa wakulima wamesema kitendo cha chama kikuu cha ushirika kusambaza mbolea ya ruzuku hadi vijijini kimeondolea gharama ya kufuata bidhaa hiyo mjini, hivyo wanatarajia kwenda kuongeza uzalishaji.
Kwa maana hii sisi kama wakulima, kama bei inayouzwa ya madukani, hatusingeweza kununua mbolea hizi na kujikimu katika shughuli zetu za kilimo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na pia tunakishukuru chama kikuu kama MBIFAKU kwa kudhamini vyama vya msingi vya ushirika, yani AMCOS, kwa kutuletea pembejeo hizi kwa bei nzuri.
Kwa kweli MBIFAKU imefanya kazi moja nzuri sana kuwaletea huduma wakulima mpaka vijijini. Kwa kweli zao la kahawa litaboreka na kipato kitaongezeka.
Kutoka Ruvuma, Ditanyuni, Channel 10.
Na huko Iringa ni kuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele amewataka wasimamizi wa uchaguzi nchini kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi pamoja na kanuni zake, huku akisisitiza wasifanye kazi kwa mazoea bali wazingatie maelekezo yanayotolewa na tume. Clement Sanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo na kata, maafisa uchaguzi, maafisa ununuzi pamoja na wahasibu. Amesema matarajio ya tume hiyo ni kuona uchaguzi unaendeshwa kwa uadilifu mkubwa, akisisitiza umuhimu wa wasimamizi wa uchaguzi kuheshimu viapo walivyoapa na kutekeleza maelekezo yote yatakayotolewa na tume.
Kuheshimu viapo vyenu kwa nafasi mlizoteuliwa. Tekelezeni majukumu yenu kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zake, kanuni za maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Naye msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbozi Dani Tweve amesema maandalizi ya uchaguzi wa diwani kata ya Shiwinga yanaendelea vizuri, akibainisha kuwa wamejipanga kuhakikisha hatua zote za uchaguzi kuanzia uteuzi wa wagombea, kampeni hadi siku ya kupiga kura zinasimamiwa kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi.
Jukumu letu la msingi ni kufanikisha uchaguzi huo, kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa wa amani, utulivu na haki, na kuhakikisha kwamba wale wapiga kura wenye changamoto maalum kama watu wenye ulemavu basi wanapata fursa za kushiriki uchaguzi huo pasipokuwa na vikwazo, na hili tumejipanga.
Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa jimbo la Peramiho, kwanza waweze kujitokeza kwa wingi katika kuchukua fomu za kugombea, lakini wale watakayeteuliwa basi wapeperushe bendera za vyama vyao kwa ajili ya kujinadi ili kutangaza sera za vyama waweze kupata nafasi ya kuchaguliwa na wananchi.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA wamesaini hati ya makubaliano na kampuni ya mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP ili kufikisha umeme maeneo yote ambayo bomba hilo linapita ikiwemo Tanzania kwenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 37.
Wakiongea na waandishi wa habari baada ya kusaini hati ya makubaliano hayo, mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA Mhandisi Hassan Said na mkurugenzi wa kampuni ya mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP Guillaume Dalo wamesema mkataba huo utakuwa miaka 5.
Kusaini mkataba wa makubaliano, ni Memorandum of Understanding, kwa ajili ya kushirikiana kuwezesha jamii hizi zote zinazoishi pembezoni mwa bomba la mafuta kutoka mkoa wa Kagera mpaka Tanga zinapewa huduma ya umeme. Kwa hiyo tumesha saini na mkurugenzi mtendaji wa EACOP, na mkataba pia utahusisha kuchangia gharama.
REA and EACOP discussed and found an agreement that today we are very proud of having signed, of collaboratively investing in this last meter of energy to communities along EACOP right of way.
Kwa upande wake, mwanasheria wa kampuni ya EACOP Stanley Mabiti amesema mradi huo wa kufikisha umeme maeneo yaliyopita bomba la mafuta utaongeza fursa za kiuchumi kwa wakazi wanaoishi maeneo hayo.
Lakini pia itasaidia kwa namna moja kuchachusha maendeleo kwa maeneo ya vijijini ambayo yanakwenda kuunganishwa na umeme huu, kwa maana kwamba maeneo hayo yanaweza kuanza kuwa na viwanda vidogo vidogo, yanaweza kuanza kutumia nyenzo ambazo zinaweza zikawa chanzo cha biashara kwa wananchi wa kawaida kabisa.
Naam, kutoka visiwani Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya imetiliana saini mkataba wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kaskazini Unguja inayotarajiwa kujengwa katika eneo la Mahonda. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya shughuli ya utiaji saini kukamilika, Dr. Saada Mkuya Salum, kaimu waziri wa afya ambaye ni waziri wa nchi afisi ya Rais Ikulu, amesema ujenzi wa hospitali hiyo ni adhma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 ya kuboresha huduma za afya kwa wananchi.
Hospitali ya mkoa itakuwa ni upgraded version ya hospitali ya Lumumba. Tunaiona Lumumba sasa hivi ni hospitali nzuri sana na vifaa, lakini sasa ina maana tukiangalia hiyo itakayokuja itakuwa ni zaidi ya hospitali ya Lumumba. Matarajio ya wananchi kusema kweli nitakuwa ni makubwa. Tutapunguza congestion katika maeneo mengine, lakini itapunguza vile vile gharama kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupeleka wagonjwa wananchi maeneo nje ya Zanzibar.
Aidha, Waziri Saada amesema kukamilika kwa kazi ya utiaji saini ujenzi ni jukumu la Wizara ya Afya kufuatilia ujenzi wa hospitali hiyo ili endane na thamani ya mradi.
Tumefurahi kuona kwamba mkandarasi amejicommit kufanya kazi hii katika miezi 16, lakini hata hivyo sisi hiyo itakwenda sambamba na usimamizi wetu, lakini itakwenda sambamba na kupima quality yenyewe ya jengo. Pengine unaweza ukasema miezi 18 au miezi 16, lakini jengo lenyewe lisiendane na thamani yenyewe.
Itakuwa na vitanda 200, patakuwa na ICU yenye vitanda 44 ambao vitatengwa vya wanawake, wanaume na watoto. Patakuwa na emergency, maternity, theater, diagnostic image and laboratory. Patakuwa na dialysis vile vile, OPD kama ilivyo hospitali nyingine, pharmacy, isolation rooms.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ujenzi ya Cross World Construction Himidi Idi Mgeni amesema ujenzi wa jengo hilo litajengwa kwa kuzingatia viwango na thamani ya fedha.
Dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba value for money katika mradi huu unaonekana. Tutahakikisha tunafanya kazi za kiwango kwa wakati ili dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia Wizara ya Afya inatimia na inaonekana kwa vitendo.
Mkataba wa ujenzi wa hospitali hiyo ni wa miezi 18, lakini mkandarasi ameahidi kukamilisha ujenzi ndani ya miezi 16. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kutoka visiwani Zanzibar, na taarifa yake ndiyo inanitamatishia habari za kitaifa na mataifa mbalimbali duniani. Mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, Sports Lady Esther Mtebe atakuja kudunda dunda viwanjani. Tafadhali usiondoke.